الله الرحمن الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد يكم حمد الله تبارك وتعالى يكم تكزيادة صلى الله مtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha ikhwatul mu'minun ibadallah, tunaendelea darsa yetu katika kitabu Tauhid na tuko katika sahifa 101. Tunaangalia katika, anasema musannif, babu la yuraddu man saala billah, yani mlango huu unazungumzia harudishwi mtu ambaye atakayeomba kupitia kwa jina la Allah, akimwambia asaluka billahi an tu'tini kadha wa kadha, yani nakuomba kwa ajili ya Allah unipe kitu kadha wa kadha, basi hiyo inatakiwa usimrudishe. Kwa hiyo babu huu ni mlango la yuraddu man saala billahi, harudishwi yule ambaye atakayeomba kwa jina la Allah. Imepokewa hadithi an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka Abdullah ibn Umar, Allah muiradhi na baba yake Umar ibn al-Khattab, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man saala billahi fa'atuhu, yeyote atakayeomba kwa jina la Allah basi mpeni huyo mtu. Waman istaadha billahi, na yule ambaye atakayejikinga kwa ajili ya Allah fa'idhuhu, basi mkingeni na nyinyi. Waman da'akum, na yule ambaye atakayekuiteni nyinyi faajibuhu, basi muitikieni. Waman sanaa ilaikum ma'rufa, na yule ambaye atakayekufanyieni nyinyi wema wowote, jambo jema, faakfiuhu, basi na nyinyi mtoshelezeni, yani mfanyieni wema kama vile, ili muweze kumtosheleza kile alichokifanya yeye. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, ikiwa hamkupata kile ambacho kuweza kumtosheleza yeye kwa ule wema aliokufanyieni, fad'u lahu, basi muombeeni dua yeye, hata tarau, mpaka muone, annakum, kwamba hakika yenu nyinyi, qad kafaatumuhu, tayari kwa dua hizi mliomuombea au mshamtosheleza kwa kile alichokufanyieni. Hii ndio amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha sisi. Hadithi rawahu Abu Daudi, umesimulia Abu Daudi wa Nasai bisanadin sahihi, kwa isnadi ambayo ni sahihi kabisa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man sala billahi fa'atuhu, yoyote atakayeomba kwa jina la Allah, yani as'aluka billahi, mimi nakuomba kwa ajili ya Allah, basi mpeni huyo. Waman sta'adha billahi, na yule ambaye akatajikinga kwa jina la Allah, fa'idhuhu, mkingeni. Kataka kinga yeye kwa kupitia jina la Allah, basi mkingeni, msimpe madhara tena. Waman da'akum faajibuhu, na yule ambaye atakayekuoteni basi muitikieni. Waman sanaa ilaikum ma'rufa faakfiuhu, na yule ambaye atakutengenezeni nyinyi, atakufanyieni wema wote ule, basi mtoshelezeni na nyinyi kwa kumpa jambo jingine kama kumlipa manake, lakini mnamfanyia na yeye maarufu yote kwa kumlipa kile alichokifanya. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, ikiwa hamkupata kile ambacho kinaweza kumtosheleza yeye, fad'u lahu hatta tarau, basi muombeeni dua mpaka muone nyinyi, annakum, kwamba yenu nyinyi, kad kafaatumuhu, mshamtosheleza. Hadithi hii rawahu Abu Daudi wa sanad wa Nasai bi sanadin sahih. Hasa fihi masail, ndani yake kuna masail, yani mambo ambayo tunajifunza hapa tunayoangalia humu ndani. Alula, la mwanzo, i'adhatu man istaadha billahi, kumkinga yule ambaye ametaka kinga kwa ajili ya Allah. Basi nataka nyinyi mumkinge, msimletee madhara tena, au msimwachie kwenda kupata madhara. Athani, la pili, itau man saala billahi, tumeona kwamba anatakiwa kumpa yule ambaye atakayeomba kwa njia ya Allah, kwa jina la Allah. Athalitha, la tatu tulijifunza ijabatu da'wa, tumeona kuamrishwa kuitikia wito utakaoitwa, lakini ikiwa unaitwa katika jambo la kheri, sio unaitwa katika jambo la bid'a au la shari, hapo hutaki kuitikia tena. Arabia, jambo la nne tulijifunza almukafaatu ala sania, yani kumtosheleza kwa yule mwenye kutengeneza kukufanyieni wema wote, yani mwenye kufanya kitu kufanyieni anatakiwa na nyinyi mumtosheleze, maana na nyinyi mumpe wema kama alivyofanya kufanyeni nyinyi, yani mumfanyie naye. Alkham anasema.
Alkhamisa, la tano tulojifunza, anna duaa mukafaatun liman lam yaqdir illa alayhi, na dua vile vile ni kitu chenye kutosheleza kwa yule kufanyia wema, kwa yule ambaye atakuwa hakuweza kurejesha ule wema aliofanyiwa au kulipa kwa ule wema aliofanyiwa. Kwa hiyo dua inatosha kwake yeye kwa imemtosheleza yule ambaye alimfanyia wema. Asadisa, jambo la sita tulijifunza, kauluhu, kauli yake aliposema, hatta tarau annakum kad kafaatumuhu, hata mpaka muone kwamba nyinyi tayari mmeshamtosheleza kwa ile dua mliomuombea yule, kwa yale ule wema aliokufanyieni nyinyi. Insha Allah taala, darsa hili tutakuwa imeishia hapo, ni mwisho huu. Utakuja katika babu la yusalu biwajhi llahi illa aljanna, insha Allah, hii katika darsa itakayofuata biidhnillahi tabaraka taala. Alyawm naktafi bihadha, leo tutoshezeke na hapa insha Allah taala. Tukijaliwa na Allah tutakuja tuangalia katika babu nyingine, mlango mwingine. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.